Mimi ni Brigade Jeune de A.A.L.I nayehusika na habari za mlimo. Hapa tuko Luvungi Itara, tuko ku Centre Man Center. Tulikuwa na formation, yaani mafunzo kuhusu kazi za mlimo, kuanzia hatua ambayo tume akompanye wa petit producteur hapa Luvungi, kuwapatia mbegu za hybride za mihindi zikishindikizwa na 20 kilo ya DAP na 10 kilo ya ire, na tukafanya mafunzo kuwakumbusha namna ya kupanda vizuri hizo mbegu, kuzipalilia vizuri, namna ya matunzo. Tukatumikisha mateknolojia ya formation ya Sabo, ni watu wanahusika kufanya mafunzo kwa walimaji wadogo wadogo, na ni hiyo tumekuwa hapa na kuwaonesha namna tuko na petite mécanisation ya vulgarisation ya mashine fulani fulani ya kuwasaidia matunzo, na kumwisho tukafanya hesabu ya mlimaji, kulima kuzidi ya soko. Hapana kulima tu, inabidi kuwa mtu analima na yua hatua zote za mlimaji, na mwisho anafanya zile hesabu hizi soko na maisha yake aiboreshe kupitia kazi ya mlimo. Alors, mahindi inaanza kufuatilia tangu iko katika shamba. Hatua za kwanza, mtu kwa kumaliza kulima mbele ya kupanda, kuna kwa mapanya inafuatilia mahindi. Inabidi kwanza kutegea hizo panya kwa mbele ya kutia mbegu nategea panya, kisha ya kutia mbegu nategea panya. Baadaye kunakuwa vidudu vinavyoitwa chenille legionnaire d'automne. Kuna namna tujifunza mbili muhimu. Namna ya kwanza, mtu wakati mimea ingali chini, inabidi kupita ndani ya shamba kuangalia kama kuna zile alama za chenille mle ndani. Ukiziona hizi, tuna shamba ndogo ndogo. Hatua ya kwanza tulisema iko lutte mécanique. Mama ama mlimaji anavaa sachet ndani ya mikono yake, anaenda anatosha hiyo chenille kwenye mimea asubuhi ama jioni kwa kuiua. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili ni kutumia madawa inayohusika, ndio tunaita lutte chimique, inayohusika na kupambana na hivyo vidudu. Unaenda kwenye wauzisaji wa dawa na mbegu au wa vendeur d'intrants agricole, ba agrodila, wanakupatia aina za dawa mbalimbali. Huku kwetu wengi wanatumia dudu na wanatumia rocket wakichangia na Rapid Grow. Unachukua mfuniko ya ile rocket ya chini ya mwisho, unaitia lita 5 ya maji, ukichangia na ile mfuniko ya Rapid Grow ndani ya lita 5 ya maji, unatikisa, katika motopompe yako unasaidia kufuatilia hivyo vidudu vya chenille legionnaire wakati mimea ingali chini. Kisha mimea ya mahindi, kuanza kupeleka mahindi, hiyo tena chenille legionnaire inakuja. Sasa kwa kufaa tena mlimaji aendelee kufanya ile utafiti kuangalia katika kama kwenye mimea mna zile alama za kuonesha kama mimea inashambuliwa na chenille legionnaire. Ni kupita tena na dawa, unaangalia, unatumia vyombo ambavyo A.A.L.I inatumikisha vizuri sana. Hiyo pulverisateur électrique inaweza ikapulizia hata mimea na ikiwa mwali ndefu, ni hiyo itasaidia mlimaji katika hali ya shamba hivyo vidudu vipiganishe. Kisha tena mavuno, kuna aina zingine za dawa tulizungumzia namna ya kuweka hiyo mavuno ili mavuno na mihindi ibaki mwali nzuri mpaka kufikia wakati ya soko, mlimaji auzishe na apate pesa kupitia kazi ya mlimo.